85 umekuwa na sisi.
Idara ya WWK chini ya mkurugenzi mkuu Mchungaji Faraja Hamuri anapenda kuwatangazia kuwa Machi 14 hadi 15 mwaka huu kutakuwa na sherehe za maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG yatakayofanyika katika kanisa la TAG Amani Soweto kwa Askofu Benjamin Bukuku Moshi mjini. Ratiba kwa siku ya kwanza itaanza kwa mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi, na tarehe 15 itakuwa ni siku ya kilele cha maadhimisho hayo ambapo ratiba itaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Kwa mawasiliano waweza kupiga simu namba 0652 46 88 46. Watu wote mnakaribishwa.
Kukemea kwa ajili ya dhabihu zako na kafara zako ziko mbele yangu daima. Haki, haki. Jamaa anatoa kwa haki. Kama ni mafungu ya kumi anatoa kwa haki. Kama ni malimbuko anatoa kwa haki. Na sio kutoa kwa haki, anatoa kwa wakati. Hapa naomba niseme kwa jina la Yesu aliye hai. Walokole wengi wa Pentekoste tunamchezea Mungu alafu hatuoni baraka za Bwana. Au kama sivyo zinakuja kidogo kidogo, alafu tunaanza kulaumu. Mungu alinifundisha na mimi nilikuwa natunza sadaka, akaniambia usitunze fungu langu la kumi Gregory. Unapotunza maana yake nini? Mungu anakubariki leo. Kama una mfumo, kama kuna account, kuna Tigo, si lipa namba, si Voda namba, lipa namba ya kanisa, ipeleke hiyo pesa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Hujanisikia? Kama kuna namna hela inaweza ikahamishika, Mungu amekubariki kazini, kwenye biashara, kwa ndugu zako, alafu imeingia kwako, mpe Mungu chake mapema. Ngoja nikutafsirie. Wakati napata fungu la kumi na ubiri hapa, nafanya hiki, nabarikiwa, naweka kwenye bahasha. Yesu ananiambia, Gregory, una maana gani? Alafu unakuja kunipa lini? Nikamwambia hii mwisho wa mwezi baba, nakupa mzigo mzima. Akaniambia maana yake ni hii, na mimi nisikubariki sasa hivi, nisubiri mpaka mwisho wa mwezi. Nikamwambia mzee tu, sore baba, kumlazi ya Rabi. Akaniambia nikikubariki leo, ni kama inawezekana nipe leo. Ashukuriwe Mungu, kanisa letu lina mfumo mtamu sana wa kulipa na kumtumikia Mungu wa Bezaleli. Ukipata sasa hivi 5,000 natuma hapa, inaenda moja kwa moja. Nafsi yangu imekaa sawa. Umeipenda haki. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta kuliko wenzako wote. Mungu atafungua mabomba ya neema na baraka yatakuwa yanatembea kwenye maisha yako, lakini kigezo haki, haki. Kwenye dini yangu moja tunaita al-kulwaq. Tuache nisikuvuruge. Haki. We shekhe, unakumbuka? Haki. Tenda haki. Muda wenu unaisha, naomba. Nimesema kibali cha kinaitwaje hicho? Kinachotokana na maisha yake. Na Biblia inasema wazi, mwenye haki wangu atastawi kama mtende. Wakati mimea mingine yote anakufa jangwani, wewe Bwana anakutunza kwa namna ya kipekee, anakuwekea kivuli chake, anakuzingira kwa namna yake. Mwenye haki atastawi kama mtende, na anakuwa hivyo na nguvu kama mwerezi wa Lebanoni, mti ambao unaweza usifanane na mbuyu, lakini ukiweka na mbuyu, ukija upepo kisulisuli, mbuyu utaondoka, mwerezi uko salama. Mungu atakutunza kipindi cha mapito na majanga. Sasa haki, kibali kinachotokana na maisha yako au uwepo wa Bwana unaobeba kwenye maisha yako. Watu wengi wanapenda kibali, lakini fuata kanuni zake, haki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda, sijui kama ndio hilo andiko, nisaidie kidogo, kitabu cha Mithali 11:8. Napenda hilo andiko sana. Alafu hii napendaga nikihubiri mkutano wa nje. Naambia lazima uokoke uwe mwenye haki. Kama una mwenye haki ndio mnatusaidia sisi, mnatusaidia tule lao. Maana ukiwa mkatili, ukiwa mbaya mbaya, ndio mnafanya sisi tunaopambana kutafuta haki tuishi sana, nyie mfe mapema. Angalia Biblia, mwenye haki huokolewa katika ziki na mtu mwovu kufa badala yangu. Naipenda hii Biblia, napenda Biblia hiyo. Wewe hutaki kutoa kwa wakati, hutaki kuomba kwa wakati, hutaki haki ya Bwana. Mwenzako kama kuna janga, Mungu anajua leo natakiwa nipande bodaboda na mapepo yametuma nivunjike kwa mguu. Mungu anatafuta mwenye haki, mguu wako utakuwa salama. Ila kuna mtu mmoja anavunjika kwa ajili yako, piga huyo. Napenda hiyo. Baba wangu Bishop Mchuta, I'm happy to see you. Pigwa, mimi nafurahi hiyo wewe.
Kama mkutano wa nje ndio nasikia raha. Kama uko hapa hujaokoka, hata wewe unayetutazama, chagua leo kuwa mwenye haki. Usipokuwa mwenye haki, unatusaidia tuishi sana, tutunzwe sana. Ikitokea ajali uondoke wewe, si tubaki. Tamu sana hii, tamu sana hii. Utaki kutoa fungu la kumi kwa wakati, ufilisike wewe kwa niaba yetu, sisi tunachomoka tu mwanangu, kula la milele. Nataka gari kugongwa na gari kabisa. Mungu anasema wewe mwenye haki, ngoja ngoja nimtafute kidogo. Kula huyo. Jamani haleluya. Jamani haleluya, watoto wa Yesu. Napenda hilo andiko. Pambana uwe mwenye haki. Kwa taarifa yako, haki sio yetu, haki anatupa Yesu. Ila wewe unatulia kwenye haki. Akishakupa unakomaa nayo kwa jina la Yesu. Jamani haleluya. Naomba nisikae hapa, niongee aina ya tatu, muda niliopewa umeshaisha. Hata kama mama yangu amesema ongeza kidogo. Aina ya tatu ya kibali. Hiki ni kibali kinachotokana na maandalizi unayofanya, a prepared favor. Maandalizi unayofanya yataamua aina ya kibali Mungu anaweza akarelease kwenye maisha yako. Maandalizi. Hii ndio utaelewa. Watu wengi hawajuagi story nyuma za watu wakubwa. Wanaanza kusema ningekuwa kama mama askofu mimi jamani, yani hey, jamani jamani, wow, wow. Ningekuwa nasukuma maombi mimi kama mzee Maenge, wow. Amekwambia story yake huyo. Tunalala kanisani miaka 3, anasema hili kama teja la Yesu. Alafu leo unaona mtu anasukuma moto unawaka. Kimwona anaitwa kwenye kuhubiri makongamano ya wanawake, neema inashuka. Mwenzako ameosha masufuria kwenye mkarantini, kwenye mgawa wa wanawake mpaka ananukia masufuria. Alafu unataka ile neema ya kushuka na kupomoka na kunyenyekea. Alafu unataka yani ningekuwa kama Bishop Mchuta mimi. Yani nakwambia moto, dunia itajua. Dunia itajua kirahisi. Kuna story every, kuna makushuhuda huko nyuma. Ngoja nikupe, watu wengi wanafikiri Daudi, hey, jamani mfalme Daudi, mfalme bora. Kunaitwa kibali kinachotokana na maandalizi. Wanamuona pale kaua Goliath. Katoto kadogo kameua. Hebu twende kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Katoto kana nguvu, kana shabaha. Sio shabaha, alishaandaliwa. Anamwambia Goliath, Goliath ni refu, wakina Eliabu, wakina Shama, mfalme mwenyewe anatetemeka, ameliona jitu kule mbele, alafu kanakuja katoto, kumbe kameandaliwa na mbingu, akaogopi jitu, kanasema ndio yule hajatahiriwa. Yeye anamwambia umeliona shujaa? Anasema sioni shujaa, naona Mfilisti asiyetahiriwa. Anasema acheni kukuza mambo. Mnakuza mambo gani? Yani ni nini yani? Ni nini mnakuza? Shujaa sioni shujaa, naona mwenda wazimu ambaye namtukana Mungu wangu aliye hai. Samueli wa kwanza 17, andika ya maandiko. Naomba nipeleke 32 hadi 37. Alafu nitakupeleka kwa mzee baba Yesu. Daudi akamwambia Sauli, asizimie mtu moyo hapa kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Haiti jemedari, haiti shujaa, Mfilisti tu, mpagani mmoja. Tuendelee. Sauli akamwambia Daudi, huwezi. Unaona hapa wenye experience nao wanatuvunjaga moyo. Hii kazi ngumu wewe. Wewe umepita, Mungu akubariki. Wewe tutie moyo, sisi tutakomaa na Yesu. Usituvunje moyo. Hii kazi ya wito lazima uwe na moyo mgumu. Inaitwa kazi ya Mungu. Yani kazi ya Mungu. Inaitwa kazi ya Mungu. Hii sio kazi ya TANESCO wala TRA wala NMB. Hii kazi ya Mungu. Mwenye kazi yupo, sisi ni vibarua. Oh my God. Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigana naye. Maana wewe ukijana tu, wewe una nini? Una CV wewe, una huna. Huyu mtu wa vita tangu ujana wake. Endelea kidogo. Nataka maneno ya nguvu. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alipokuwa akichunga. Sikiliza kibali cha maandalizi. Unaniona mimi bwana mdogo? Yule kaua simba yule. Wewe unamjua Yesu wangu, unamsikia? Mimi na Yesu tumeua simba, tumechanua mdomo wa. Sauli yuko kama hivyo, ngoma nzito, lakini nikupe na silaha zangu. Sitaki silaha zako, mimi na Yesu. Mimi nakujia kwa jina la Yesu. Hey, nambeba silaha. Wewe taji we moja kule. Hebu tuendelee. Niseme nini kwa habari ya Yesu mwanamume, Bwana wa mabwana? Yesu lazima alipaswa akajaribiwe, ashinde yote walioshinda kuanzia Adam mpaka wakina Daudi, anajiita mwana wa Daudi, mwana wa yote ashinde.
Ili litimie neno la Waebrania 4:14 hadi 16. Tunaye kuhani mmoja namna hii ambaye alijaribiwa kama sisi ila kufanya dhambi. Ndio maana ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 11. Alafu unaandika kwenye mabano Waebrania 4, andika Mathayo 4:1 mpaka 11 kwenye mabano au mkato Waebrania 4. Ile ndio inathibitisha, inamqualify kuwa kuhani mkuu zaidi ya Melkizedeki. Sasa haijatokea bahati mbaya. Anafika jaribu la kwanza, shetani analeta, anamwambia sikiliza wewe, Yesu nakujua, tulikuwa wote kule, hata kama ukucheza ngoma na mimi, alicheza Mikaeli, sio mbaya, lakini sasa sikiliza, najua uko kwenye 40 kavu hapa, badilisha mkate kuwa mawe. Anaambia huo mchezo wa kitoto, mimi sio Adamu wa kwanza feki. Adamu wa kwanza ulimwambia hivyo hivyo, ale tunda, akala tunda, maisha yakaisha. Mimi ndio neno, naishi kwa neno. Umesahau shetani, mtu aishi kwa mkate ila kwa kila neno. Vipi unaoja hapo? Shetani chali. Tunaenda sawa sawa. Maandalizi. Yesu anaandaliwa siku 40, akatoka pale mwanaume moto unawaka, akipita huku pepo, tuna nini na wewe? Kuna maandalizi. Niongee na vijana wenzangu wanaotaka huduma na moto wake, akiimba mapepo yatoke, sio kitu kirahisi. Kuna maisha nyuma ya madhabahu yanaitwa maandalizi. Kuna ndoa unazitamani leo, nenda kakae kaulize hao wenye ndoa bora leo. Kuna namna Mungu aliwaandaa, nao walilia. Si jamani, mwanamke wa shoka, mwanamke wa chuma, nenda kamuulize naye. Inaitwa maandalizi. Sasa niongee vitu vichache sababu ya muda, tuishi hapa, nyingine tabia nyingine nisizitaje, lakini nikwambie tu maamuzi au amini maamuzi ya maandalizi yako yanabeba vitu vikubwa vinne haraka haraka hapa. Alafu hizo tabia nyingine za kibali siku nyingine, aina nyingine. Sababu ya muda, na mimi nimeambia leo nataka kuokoka. Watu wanatakiwa wajiandae na ibada, si ni sawa? Si ni sawa? Mbona muitikii? Si ni sawa? Maandalizi yako kabla ya kibali hicho kupewa. Ewe maandalizi, acha nitaje hizi alafu niongee sentence Roho Mtakatifu ananipa hapa. Maandalizi yamebeba au yataamua kwa lugha nyepesi kiu au hamu ya kupata au kufikia maono au ndoto yako. Maandalizi yataamua. Hawachokagi, sio kwamba hawachokagi. Kuna sehemu anaandaliwa kwenda. Hivi uliwahi kuwaona wale majamaa jeshini wale, lala chini, si luka juu, hawalali nadhani si kuna wiki 6, si zinaitwa wiki 6 zile za bila usingizi. Mwanamume unatembea huku umelala hivi, umetembea umelala, umeingia kwenye matope, kwenye shimo pa, unaamka kumbe usingizi. Hizo siku. Lakini kwa nini hawachoki? Ile kiu yao na njaa yao, wanaona nyota, wanaona gari ikiwa kwenye gari, gari nao lina nyota, yani gari linapigiwa saluti naye anapigiwa saluti, haoni hapa. Maandalizi yataamua kiu na hamu ya kufikia ndoto iliyo mbele yako. Namba moja. Namba mbili, maandalizi yataamua. Usidharau maandalizi, usidharau mama. Wengine naongea na mwanamke hapa, Roho Mtakatifu ananiambia hata kama unapita kwenye vita, hata kama unapita sasa hivi ninavyoongea, mume wako hamuelewani, usiogope, mwambie Yesu, huo ni ushindi, unaniandaa kuwa mwanamke wa ndoa nitakaoshauri wengi, na yangu haipasuki na wala siondoki, hamna talaka hapa, kwa jina la Yesu aliye hai. Maandalizi yataamua maisha yako ya nidhamu automatically. Hiyo prepared kibali cha kinachotokana na maandalizi hakitaachiwa kwako ukishindwa mtihani wa nidhamu. Inakupa nidhamu. Shangaa yule mtu analalaga saa ngapi? Sio analalaga saa ngapi? Kwani hatupendi usingizi sisi? Tunapenda, ila nidhamu. Kwamba nasubiri hapa muda uingie saa 6 angalau nisukume hata lisali moja na nusu nilale, au hata nusu saa niongee na mzee wa baba. Maisha ya nidhamu. Hata kama mfungo usipotangazwa, sisi tutajua tutafunga, kwa sababu tunajua tunaandaliwa kwa kazi kubwa mbele yetu. Tutafunga bila kuambiwa mfungo. Ukiona unalazimishwa, 42 zinaisha, tunakukumbusha ujue leo ni Ijumaa, ujue leo ni Ijumaa. Hivi umekula mpaka leo? Hujui unakokwenda wala hujui unachoandaliwa. Tukwambie leo Ijumaa funga wewe. Una utani wa ngumi wewe. Yaani una mambo, hauna mambo ya kuombea ndoa yako, umeshafika peponi wewe. Umezaa, una watoto wewe, una wajukuu wewe, watakuja baadaye. Wewe ukizaa hujamaliza ngoma, ngoma bado. Si damu nzito. Wewe unafikiri roho itatulia? Umemaliza watoto wangu wote, Mungu amenisaidia, wameenda chuo, wameoa na kuolewa. Halafu anazaliwa mjukuu teja au msagaji. Roho yako itatulia na amani wewe? Ni maisha ya nidhamu. Haujamaliza. Haleluya. Haleluya. Ndio hapo unamkuta mzee Paulo. Nipeleke Wakorinto wa kwanza 9:25. Anaongea kitu cha nidhamu. Wakorinto wa kwanza 9:25.
Mzee Kolemani, na wewe mwenyewe mbona unaandika? Muda ushaisha. Kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Hawa ni watu ambao hawajui kuna mede ya thawabu, hawajui kama kuna pepo mbele yao, wanajua tu kuna Olympic medal. Kama hivi chani sio inaendelea, kafu sio limeisha, sio ni chani sio limeisha, lile kombe la Afrika sio vitu gani limeshaisha, linaisha lini? Kesho. Hivyo hivyo tutaliangalia. Unaona wale wana michezo hawajui cha peponi wala wapi, wanajizuia. Kuna aina ya chakula mimi siwezi kula, kesho tuna game, kesho tuna finali. Anaweza mpaka mke wake anakuja anamwambia mama, leo samani, watuonane leo, tusubiri kesho tumalize finali. Watu wa dunia wa michezo, nirudishe kwenye hilo andiko, ni zamu. Unataka kibali kirahisi rahisi hivi? Unajua tukitaja kibali, Mungu mimi nilikuwa najua kibali kibali, akanambia dogo, tulia, kuna aina za kibali. Unataka kwenda mbali lazima uelewe na kanisa langu lielewe. Ndio maana ni kosa kubwa kusema Mungu naomba kibali, Mungu anatulia. Unaomba kibali cha namna gani? Unaomba kibali kipi? Unaomba sasa, baba naomba kibali, nipe kibali kazini, kwenye biashara, kwenye ndoa. Kibali gani unataka? Nirudishe kwenye andiko babangu mzuri. Kila ashindanaye katika michezo jizuie. Hiyo ndio nidhamu. Basi aufanye hivyo kusudi wapokee taji yanayoharibika. Sisi tuna taji isiyoharibika kwa Mungu ali hai. Taji isiyoharibika. Silikuishia aina mbili, aina moja, ziko aina saba za taji. Sasa sio somo lake leo. Haya, tuachane na taji. Namba tatu, tuko namba tatu, namba nne. Maisha yako, yani maandalizi yataamua. Niishie hii tu hapa. Niishie hii, inatosha. Itaamua gharama utakayolipa bila kujali chochote, iwe upinzani, iwe majaribu, yani itaamua gharama utakayolipa maandalizi. Naomba nikupatie maandiko matatu. Yakobo 1:12, Waebrania 12 mstari wa pili. Nitarudia. Yakobo 1:12, Waebrania 12 mstari wa pili, Wafilipi 3:12. Ukinipeleka andiko lolote, nipeleke Waebrania nahisi kama tamu hivi. Angalia, okay. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu, kuna wazee wa imani. Hao wazee kama walishinda, unaona wanatupa na sisi hasira. Kama wazee wanatoboa wanaendelea na neema mpaka leo, basi na sisi huku watu wajukuu zao. Nipeleke mstari wa pili, naomba mstari wa pili, nimeomba ni wa pili nataka. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye nataka hapo sasa, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Unafikiri Yesu alikuwa anaona shida? Wanamvua nguo, anasema pigeni, nalipa gharama, mnaniandaa, nikitoka hapa kuna jina napewa, mtapiga magoti wenyewe. Nyie pigeni kelele, sioni shida ya aibu. Mnanivua Mungu wenu nguo, mnanichoma mikuki, asanteni. Nikiamka hapa, kabla sijawavuta wengi, ila mtajua hilo jina langu. Hata nitakuwa nipo peponi, watakuwa wanataja kwa jina la Yesu vitu vinaharibika, kwa jina la Yesu magonjwa yanapona, kwa jina la Yesu kibali kinakuja, kwa jina la Yesu afya, kwa jina la Yesu mauti inakimbia. Anawaambia shetani, yule mbwa angejua alichokifanya angemzuia kufa Yesu. Yule jamaa mpuzi, shetani hajui hesabu, itakiwa amzuie asife, maana kafa ile ndio ngoma. Anapambana kule na mama Jusi kumtafuta mtoto waua watu, ile sio ngoma. Ngoma angezuia asife. Eti waona akili kabisa, asulubiwe, wanampeleka. Yani kama kwenye mchezo wa draft, wangapi wanajua draft? Unapewa kile kete unakula, alafu mwenzako anatafuta kingi hivyo wanampeleka kingi. Haleluya. Naomba nyie watu, muda ulishaisha sana, msimame.
Habari za wakati huu rafiki yetu mzuri mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia NYTV. Asante sana. Mimi naitwa Esther John natokea Guna Solution. Guna Solution hawa ni watu ambao wamekuja kuleta suluhu kwenye jamii lakini pia kwenye familia. Viko vitu vingi Guna Solution inafanya. Kitu kimojawapo kwanza, inatoa wafanyakazi wa kazi za majumbani. Yamkini kuna wale ambao mnataka tu wafanyakazi wa kuwasaidia usafi, kupika, yale majukumu ya kawaida. Guna Solution inakupatia mfanyakazi. Lakini pia kuna wale ambao wanahitaji wafanyakazi kwa ajili ya kazi maalum. Pengine una mgonjwa ambaye yuko hoi anahitaji msaada, pengine una watoto wenye changamoto za kiafya, labda wana ulemavu, lakini pia hata wafanyakazi wa maofisini. Guna Solution inakupatia wafanyakazi wa jinsi hiyo. Lakini si hivyo tu, ukitaka wanasheria pia, wewe ambaye unatafuta wanasheria waaminifu ambao wanaweza wakakusaidia kwenye jambo lako, Guna Solution tunakupatia wanasheria ambao wabobezi na wanaojua sheria kikweli.
Lakini pia Guna Solution tunatoa elimu mashuleni. Tunaenda kuongea huko na wanafunzi kuhusiana na elimu jamii, elimu ya ukuaji, mazingira, namna gani wanaweza kufikia malengo yao wakiwa bado watoto wadogo kwenye msingi wa shule ya msingi, sekondari, lakini mpaka chuo. Hiyo ni kazi ambayo inafanywa na Guna Solution. Guna Solution inatoa elimu kwa mama wajawazito makliniki. Inaongea na mama wajawazito namna gani wanaweza kutunza mimba zao, watoto wao mpaka waweze kujifungua. Tunatia moyo. Unajua wakati wa mimba mambo ni mengi, yanaweza katokea magonjwa, mimba zingine zikaharibika njiani, wengine wakapoteza maisha, lakini viko vitu vingi vingi sana. Sasa Guna Solution inatoa solution yake. Si hivyo tu, tunatoa ma MC pia. Kama una sherehe, una harusi, una kitchen party, una jambo lako lolote ambalo unahitaji MC, basi Guna Solution wako vizuri kwenye hilo eneo. Na kama sijamaliza, Guna Solution pia wanatoa huduma ya usafi majumbani. Ule usafi wa kwamba labda una ofisi au una nyumba imeisha, unataka watu wakuja kufanya usafi, basi Guna Solution wanafanya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukawapigia simu 0749787957. Tuko Makongo Juu, watu wote mnakaribishwa na Mungu akubariki.